بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
Kulingana na yanayojiri katika mitandao, mada ambayo tunayoanza nayo katika siku ya leo na itakwenda kwa mfululizo ni mada ambayo inahusu kwamba kuna haja ya Waislamu kutambua alfarqu baina sabbi wa tarikh, kutofautisha kati ya kutukana na kuelezea historia na maisha ya masahaba ambayo walikuwa wanaishi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa sababu ukiangalia baadhi ya watu wanatoka na kuanza kusema kwamba eti mashia wanawatukana masahaba. Sasa kuna haja ya kuelewa ni nini maana ya kutukana na ni nini maana ya at-tarikh, kuelezea historia ya masahaba na maisha yao ambayo waliokuwa wakiishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna haja kubwa katika hilo, kutambua ni nini maana ya kutukana, kwa sababu ikiwa ya kwamba watu wanakuja moja kwa moja na kuwatuhumu mashia kwamba mashia wanatukana masahaba, na hali ya kuwa sio kweli. Mashia wanaeleza historia ya masahaba, wanaeleza maisha waliokuwa wakiishi masahaba katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ukija kuangalia kiongozi mkubwa wa mashia El-Imamu Ali alayhi salam anasema nini juu ya kutukana masahaba? Je, mashia wanaruhusu masahaba watukanwe? Hapana. Msikilize El-Imamu Ali alayhi salam anasema nini? Indama samia ahad ashabihi, siku moja Imamu Ali alayhi salam alimsikia sahaba wake mmoja yasubu Muawiya, anamtukana Muawiya. Na ukiangalia Muawiya anastahiki kutukanwa, lakini Imamu Ali alayhi salam anamzuia sahaba yule asiendelee kumtukana Muawiya, kulingana na Muawiya mambo aliyoyafanya, alivyo uharibu umma wa Kiislamu. Sahaba mmoja akawa anamtukana nani? Muawiya. Imamu Ali alayhi salam alipomsikia yule sahaba anamtukana Muawiya, Imamu Ali alayhi salam alisema nini? Alimwambia kwamba inni akrahu lakum an takunu sababin, mimi ninachukia kukuoneni nyinyi Waislamu mnakuwa ni watu ambao wenye kutukana. Inni akrahu lakum, mimi sipendezeshwi na nyinyi mnavyokuwa mkitukana Waislamu. Kwa hiyo Al-Imamu Ali alayhi salam alimkataza yule sahaba ambaye aliyekuwa akimtukana Muawiya, akamwambia inni akrahu lakum an takunu sababin, mimi sipendezeshewi na kuwa ni watu nyinyi wenye kutukana. Imamu Ali alayhi salam anakataza Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake. Na haya ndiyo mafunzo ya mashia wanayoyapata kutoka kwa viongozi wao. Hakuna hata kiongozi mmoja katika viongozi wa mashia ambaye anayeruhusu Muislamu amtukane Muislamu mwenzake. Hakuna kitu kama hicho. La takunu sababin. Imamu Ali alayhi salam anakataza, amkataza Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake. Sasa anapotoka mtu na kusema kwamba mashia wanatukana masahaba, kwa kigezo kipi mashia watukana masahaba? Ni nini maana ya kutukana? Kutukana ni alkalamu alqabihu almuwajjihu lilghair. Kutukana ni mtu kuzungumza maneno machafu kisha maneno yale anayaelekeza kwa mtu mwingine. Je, mashia wanatukana au mashia wanaeleza historia halisi ya masahaba namna walivyoishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Kama kutakuwa kueleza historia na maisha na sera za masahaba na maisha yao walioishi, kama itakuwa ni kutukana, basi mashia siku zote watakuwa wakituhumiwa kwamba wao watukana masahaba, kwa sababu kuna haja ya Waislamu kueleza historia ya masahaba. Hata Imamu Ali alayhi salam anatuambia la takunu sababin, msiwe ni watu wenye kutukana, walakin qulu kana kadha wa kadha, lakini elezeni uhalisia wa mambo kwamba ulikuwa hivi. Kwa hiyo Uislamu unaturuhusu sisi kuelezea historia ya masahaba, hata historia ya mitume na maisha yao walioweza kuishi, ili tuweze kujifunza katika historia zao. Na hata ukiangalia Bani Israili, tunasoma katika Qur'an maisha yao yalivyokuwa. Kuna mwanamke mmoja wa Kibani Israili ambaye alikuwa akipatwa hedhi, aogi yule mwanamke josho la hedhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemkasirikia yule mwanamke, akambadilisha kuwa ni arnab, kuwa ni sungura. Haya mambo yametokea katika zama za Bani Israili, lakini sisi tunayaeleza katika zama hizi ili tupate mazingatio kwamba huyu mwanamke amebadilishwa kuwa ni sungura. Kwa nini amebadilishwa kuwa ni sungura? Kwa sababu alikuwa haogi josho la hedhi. Mwenyezi Mungu akamkasirikia, faghadhaba Allahu alaiha, Mwenyezi Mungu akamkasirikia yule mwanamke, Mwenyezi Mungu akambadilisha kuwa ni sungura. Twajifunza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tupate ibra, mazingatio katika maisha walioishi masahaba na mitume ambao waliotangulia, ili tupate kuelimika. Sasa ikiwa ya kwamba mashia watukana masahaba kwa kueleza historia na maisha yao, wanaonekana kwamba watukana masahaba, vipi Muhammad bin Abdul Wahhab yeye hatukani? Muhammad bin Abdul Wahhab huyu ambaye ni muasisi mkubwa wa kimadhhab ya Kiwahabi, alikwenda katika mji wa Madina katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa akhadha asahu, alikuwa ameshika fimbo yake Muhammad bin Abdul Wahhab, fadaraba ala qabri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akapiga fimbo yake katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Muhammad bin Abdul Wahhab achukua fimbo kisha apiga kaburi la Bwana Mtume. Hakuishiria hapo kulipiga tu, bali alisema maneno machafu. Asema kwamba hadha asaya, hii fimbo yangu ni afdal, ni bora kuliko huyu aliyelala katika kaburi hili. Eti fimbo ya bwana, eti fimbo ya huyu Muhammad bin Abdul Wahhab ni fimbo bora eti kuliko Bwana Mtume aliyelala pale. Muhammad bin Abdul Wahhab amdhalilisha Bwana Mtume, eti asema fimbo yake ni bora kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikiwa ya kwamba mashia kwa kueleza historia za maisha ya masahaba walivyoishi na Bwana Mtume, eti yaonekana kwamba mashia watukana masahaba, vipi Muhammad bin Abdul Wahhab alivyochupa mipaka? Alipiga kaburi la Bwana Mtume kwa fimbo yake, kisha azungumza maneno machafu, eti fimbo yake ni afdal, ni bora kuliko aliyelala pale. Yani Bwana Mtume sio bora mbele ya fimbo yake. Na haya yapo kwenye vitabu vyao, na sisi hatusemi, tunakaa kimya. Lakini bado mashia wanaonekana kwamba watukana masahaba. Huyu Muhammad bin Abdul Wahhab amtukana Bwana Mtume live, asema fimbo yake ni bora kuliko Bwana Mtume. Na vitu kama hivi vipo katika vitabu vyao. Lau kama maneno haya aliyoyazungumza Muhammad bin Abdul Wahhab yangelikuwemo katika vitabu vya mashia, ingelikuwa ni gumzo katika mitandao. Haya maneno leo ya Muhammad bin Abdul Wahhab yangelikuwemo katika vitabu vya mashia, Yaelezwa na Mashia. Leo hii kungelikuwa ni mambo mengine sana, lakini Muhammad bin Abdul Wahhab anathubutu kabisa kulipiga kaburi la Bwana Mtume kwa fimbo yake, kisha asema eti hadha asaya, hii fimbo yangu afdal, ni bora kuliko aliyelala hapa. Eti Bwana Mtume mbele ya fimbo yake yeye sio bora. Huyu ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa kama watu watatuchokoza, inabidi tuseme, hatuwezi kukaa kimya. Mashia hawatukani masahaba, mashia waeleza historia na maisha walioishi masahaba. Muhammad bin Abdul Wahhab azungumza maneno ambayo sio maneno mazuri, Sheikh. Angalia Abdul Aziz, Mfalme Abdul Aziz, ili uangalie namna gani Uislamu ulivyoweza kuchafuliwa toka huko mbele, toka huko mwanzo. Muhammad bin Abdul Aziz amkaribisha mzungu kutoka Uingereza katika mji wa Makka na akamfanya kuwa ni gavana katika mji wa Makka. Mfalme Abdul Aziz. Ukiangalia katika historia, William Gladstone aliwaambia wazungu ya kwamba in aradtum tarsikha aqdamikum fi biladi lislam, mkitaka kukita nyayo zenu katika miji ya Waislamu, kwa maana ya kwamba mkitaka kuumaliza Uislamu katika miji ya Kiislamu, fa alaikum biamrain, hakikisheni mnatekeleza mambo mawili. Hakikisheni mwaiondosha Qur'ani katika miji ya Waislamu, Qur'ani isifanye kazi. Na hapa sasa akaunda jopo la watu ya majasusi wapelekwe katika daula za Kiislamu, na katika nchi ambazo zilizolengwa ilikuwa ni Mamlakatul Arabia As-Saudia na nchi ya Iraqi na Iran. Hizi ni baadhi ya nchi ambazo zilizolengwa na wazungu na Uingereza kwamba waende watu hawa kumaliza Uislamu. Na katika mji wa Makka, katika daula ya Saudi Arabia, akapelekwa John Flippo. Mfalme Abdul Aziz akampokea huyu mzungu John Flippo bila kujua kwamba huyu John Flippo ametumwa na watu gani, na lengo la kumtuma huyu John Flippo ni nini. Kwa sababu tu Mfalme Abdul Aziz alikuwa anapata pesa kutoka Uingereza. Na huyu John Flippo alipofika katika mji wa Makka, Mfalme Abdul Aziz akampa ugavana wa mji wa Makka, kisha akampa cheo kingine kuwa ni imamu, kuwa ni kiongozi, ndiyo imamu anayeswalisha katika Masjidul Haram, msikiti mtakatifu duniani. Mpaka baadhi ya mashehe katika mji wa Makka wakawa wanalalamika, wanamwambia Mfalme Abdul Aziz, kwa nini wamfanya huyu John Flippo kuwa ni imamu wa kuswalisha? Wale mashekhe wakatishwa, akawaambia wale mashekhe, ya ikhwana almuslimin, enyi ndugu zangu Waislamu, atarana wallahi tallahi, mwatuona sisi hapa, laula hadha sheikhu ismuhu Abdallah, Haji Abdallah, lau kama sio huyu Haji Abdallah. Tena Mfalme Abdul Aziz ambadilisha jina eti Alhaji Abdallah. Anawadanganya Waislamu kwamba hadha ismuhu Asheikh Alhaji Abdallah. Lau kama sio huyu John Flippo, msingeweza kuingia katika mji wa Makka, msingeweza kuishi katika mji huu wa Makka. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyeleta amani katika mji wa Makka. Eti Mtume asauliwa aliyoyafanya katika mji wa Makka, eti aliyeyafanya ni huyu Abdallah, Alhaji Abdallah. John Flippo, mzungu atokea Uingereza, akaribishwa katika mji wa Makka kuwa ni imamu wa msikiti Masjidul Haram, Sheikh. Lakini yote haya hatuyasemi, tumekaa kimya. Na hawa ndio waanzilishi wa madhehebu ya Kiwahabi. John Flippo, mwanzilishi wa madhehebu ya Kiwahabi, na akawa asalisha katika msikiti wa Makkah Mukarrama. Katika Mwaka wa 1911 Mfalme Abdul Aziz amkaribisha huyu John Flippo kutokea Uingereza, ambaye ametumwa kuwa ni jasusi kwa lengo ya kumaliza Uislamu. Hawa watu waonekana kwamba hawatukani masahaba, Sheikh. Mashia ndio watukana masahaba. Ni nani ambaye aliyemuua Uthman bin Affan? Hivi hakuwa ni sahaba Bwana Mtume aliyemuua? Kwa sababu Uthman bin Affan ni sahaba aliyeuawa, na huyu sahaba aliyemuua Uthman ni sahaba, yani wote ni waadilifu. Haiwezekani, kalla, haiwezekani. Aliyemuua Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa ni sahaba. Je, mnataka kutuambia kwamba Abdurrahman bin Muljim pia ni sahaba mwadilifu? Haiwezekani. Mashia sisi hapa tukubali. Angalia yule sahaba ambaye aliyemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amjalie mali, ampe mali. Siku ya kwanza Bwana Mtume alimkatalia. Yule sahaba akarudi mara ya pili, anamlazimisha Bwana Mtume amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amjalie mali. Bwana Mtume akamkatalia yule sahaba. Siku ya tatu Bwana Mtume akamkubalia, akamwombea dua. Yule sahaba akapata zizi la ngamia, akawa na ngamia wengi. Siku moja sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anawatuma masahaba waende kuchukua zaka kwa yule sahaba. Alisema nini yule sahaba? Yule sahaba aliwaambia wale masahaba waliotumwa na Bwana Mtume kwamba hivi Muhammad amewekeza hapa, ana ngamia hata moja aliyoiweka. Yule sahaba akakataa kutoa zaka. Sasa hamwezi mkatuambia sisi kwamba huyu sahaba ambaye amekataa kutoa zaka kwamba yeye ni mwadilifu. Haiwezekani. Qur'ani imemweleza. Kwa hiyo lazima tutofautishe kati ya kutukana na kuelezea tarehe na sera na maisha waliokuwa wakiishi masahaba. Angalia, na anatokea mtu mmoja anasema kwamba eti mimi naeleza yaliyomo kwenye vitabu vya Mashia pasina kuangalia hadithi hii ni sahihi ama sio sahihi. Mimi sijali, naeleza. Ikiwa ya kwamba tutakuwa tunayaeleza yaliyomo ndani ya vitabu pasina kuyachunguza na kuyaangalia kimizani, hadithi hii ni sahihi ama sio sahihi, kama tutakuwa tunaeleza bila kuangalia, tutakuwa tunaipelekea jamii mambo yaliyooza. Angalia katika kitabu cha Biharul Anwar, Biharul Anwar Al-Alamatul Majlis, jina lake hili la Biharul Anwar, hili ni jina fupi. Kile kitabu amekiita chukua vitu vyenye thamani katika kitabu changu hiki, waturukul ahjara, mawe yaache, yaliyooza yaache. Mwenye kitabu asema hivyo. Sasa unapokuja kwenye kitabu hiki unachukua mawe, unawaelezea jamii mawe, takushangaa Sheikh. Mkitaka tuwe tunachukua tu kwenye vitabu na kupelekea jamii. Angalia Mama Aisha apokea hadithi. Mama Aisha anatuambia kwamba Bwana Mtume alilogwa. Suhira nabiyu hatta kana la yadri ma yaqul. Mama Aisha anatuambia kwamba Bwana Mtume alirogwa akawa anazungumza yale anayozungumza hayatambui kabisa. Aliyemroga ni nani? Al-Yahud Labaid bin Asam, Myahudi. Tena Bwana Mtume arogwa na Myahudi. Mama Aisha anatuelezea, na haya maneno yapo katika vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa. Angalia katika kitabu Ad-Durru Al-Manthur As-Suyuti aeleza kisa kama hiki, juzuu ya 6. Ummul Mu'minina Aisha anatuelezea ya kwamba Bwana Mtume alirogwa. Aliyomroga ni nani? Myahudi. Angalia katika kitabu As-Siratul Mustaqim li'alamatil Amili juzuu ya 3, Angalia katika kitabu Musnadun Ahmad juzuu ya 6, Sunanul Bukhari juzuu ya 4, Sunanu Ibn Maja juzuu ya 2, Fathul Bari juzuu ya 10. Hawa wote ni wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa, waeleza kisa cha kurogwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, na haya tuyachukue tuwaelezee jamii kwamba Bwana Mtume alirogwa, na ndiyo sababu eti ya kushuka suratu Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq, ndiyo sababu ya kushuka hizi sura mbili. Je, haya tuyachukue ndani ya vitabu vyenu tuyapeleke katika jamii? Angalia, mashia peke yao ndio wale ambao waliosimama kumtetea Bwana Mtume katika kadhia hii na kusema kwamba Bwana Mtume hakurogwa. Bwana Mtume hakurogwa. Na kama tutakubali kwamba Bwana Mtume alirogwa, hadha batil, sio sahihi. Tukikubali tu basi hii ni isqatu kamili lislam, twaporomosha hadhi ya Uislamu kwamba mtume bora arogwa tena na Myahudi. Laiti kama haya maneno yangelikuwa katika vitabu vya Kishia, wangetumia fimbo kutuchapia. Shekhe, angalia katika Sahihu al-Bukhari aeleza kisa cha Bwana Mtume. Eti Bwana Mtume anatoka alipotoka, anakwenda katika jalala la watu, fabala, akavua nguo akajisaidia haja ndogo katika jalala, tena qaiman, tena alikuwa anajisaidia hali ya kuwa amesimama. Sahihu al-Bukhari aeleza hayo. Haya mambo yangelikuwemo kwenye vitabu vya Mashia, ingelikuwa ni fimbo watu wanazitumia kutuchapia sisi Mashia, lakini sisi hatuyasemi mambo kama haya. Lakini kama wataendelea kutuchokoza, tutaanza kuyaeleza vitu kama haya, tutaeleza kwa sababu hatuwezi kukaa kimya. Eti Bwana Mtume Hudhaifa apokea hadithi kutoka Bwana Mtume, qala Hudhaifa anasema, Hudhaifa an Hudhaifata, kutoka kwa Hudhaifa, qala, asema Hudhaifa, atan nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume alikuja atoka atokako, subata qaumi, afika kwenye jalala ya watu Bwana Mtume, fabala, akajisaidia haja ndogo, tena qaiman. Bwana Mtume atufundisha katika suna zake, tunapotaka kujisaidia tuchuchumae. Eti yeye anajisaidia haja ndogo qaiman, hali ya kuwa amesimama, huku sio kumtukana Bwana Mtume. Thumma daa, Hudhaifa anasema thumma daa, kisha Bwana Mtume akaomba bimai, maji. Fajituhu bimai, Hudhaifa akasema nikampelekea Bwana Mtume maji alipomaliza kujisaidia. Haya maneno mtayakuta katika kitabu cha Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, yameeleza mambo kama haya. Haya siyo matusi tena kwa Bwana Mtume, Sheikh. Lakini sisi Mashia hatusemi. Kuna haja ya Waislamu kuelewa utofauti kati ya kutukana na kueleza historia ya masahaba na maisha yao. Mashia hawatukani masahaba, Mashia waeleza historia ya masahaba. Kuna mtu mmoja anasema kwamba eti huko nyuma kulikuwa hakuna mashia wala mashia walikuwa hawajulikani. Mtume anawatambua mashia, Sheikh. Eti wewe unasema wewe ulikuwa huwajui mashia? Jabir bin Abdullah al-Ansar asema ya kwamba kunna inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, siku moja tulikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fa aqbala Ali alayhi salam, ghafla twamuona Imamu Ali alayhi salam anakuja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye mwenye kumiliki nafsi yangu. Inna hadha, sikiliza maneno mazuri ya Bwana Mtume, asema inna hadha, hakika huyu anayekuja Ali bin Abi Talib alayhi salam, wa shi'atahu, na watakaye mfata huyu Ali bin Abi Talib alayhi salam, lahumul faizuna yawm alqiyama, wana asilimia kubwa ya kufaulu siku ya Kiyama. Jabir bin Abdullah aeleza inna Hadha, hakika huyu Ali wa shi'atahu, na wafasi wake na watakaye mfata Ali bin Abi Talib alayhi salam, lahumul faizuna yawm alqiyama, ni wenye kufuzu siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad anawatambua mashia. Eti mtu anakuja anasema eti mimi nilikuwa siwajui mashia. Mtume anawatambua mashia, eti wewe wajui? Hii ni chuki ya wazi Sheikh. Hadithi kama hii haipatikani kwenye vitabu tu vya mashia, imejaa katika vitabu vya masuni. Angalia katika kitabu Ad-Durr Al-Manthur utaikuta. Angalia katika kitabu Shawahidu Tanzil utaikuta hadithi kama hii. Bwana Mtume anawafahamu mashia. Eti wasema kwamba huko nyuma kulikuwa hakuna mashia, mimi mashia nilikuwa siwajui, eti wamekuja kujulikana hivi karibuni. Sasa kuto kuwajua wewe mashia ni dalili ya kwamba mashia hawapo. Kuto kuwajua wewe mashia ndicho kipimo mashia hawapo. Mbona kuna vitu vingi ambavyo wewe huvijui lakini vipo Sheikh. Mashia wanatambulika hata katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anawafahamu mashia. Kuna haja ya watu ya kufahamu kati ya kutukana na kuelezea tarehe, historia na sera ya masahaba ambao waliokuwa wanaishi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.